Tua swara mbio, tumepatia mwanaume mkuki na tumepatia mama mkuki. Nani atakuwa wa kwanza kurusha hii mkuki iende haraka sana ifikie ile swara?
Mwanaume.
Hapo ndio taachia hapo, hapo sitazidi kuingia ndani ya maneno. Okay, abductions. Hii abductions ilianza hata wakati wa Kenyatta mwenye alianza hii uongozi hapa nchi. Wakati alichukua nchi, alikuwa anapiga wale wengine akiwaita vinyangarika, si ni ukweli? Kukakuja wengine hapo katikati na tumefika mpaka kwa Ruto. Hizi vita zitaisha, hata mulie, hata mfanye nini, haitaisha. Mimi niko tu na swali rahisi. How comes Were alipigwa marisasi mchana mali kuna security? Ile siku tutapata anza, kwa hiyo tutarudi tuangalie hizi zenye mtu anakuja tu mchana anachukuliwa asubuhi, wahumini wako pale, anaingishwa anafikishwa mpaka mahali alifika. Wakileta ile picha ilifanyika pale hivi kwa ile roundabout ya Were, pia hii itakuja. Ni hayo kama mimi, asanteni.
You are wise.
Huyo imamu ambaye alikuwa mwanamke alikuwa na chooni, sheitani akamtashwish akatoa mboro yake kwa choo.
Sema sehemu zake za siri.
Sasa mwanamke
Ona, ona, ona. Ona, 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 ona. Ona.
na time imefika, na time imefika ya kusala, mwanamke amechelewa. Time ya sala imefika.
Ona, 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 ona. Tulia, tulia. Useme sehemu zake. Tulia, ona, ona, ona.
Mistake zako sawa.
Time ya sala imefika, watu wamesimama, lakini mwanamke bado hajatoka kwa choo. Sasa ikawa ikasemekana vipi iulizwe, mara akawa amechelewa ndio akatoka. Kuanzia siku hiyo Mtume akasema mwanamke hawezi kuwa na muongozi. Hapo.
Tume.
Mtume Muhammad.
Tume. No, the kingpin.
It's okay. I will address it in regard to what happened in Homa Bay when the MP of Homa Bay was killed. I saw the strength of Mama and the anger. To the youth of this country, to the youth of this country, this is our moment. I would say Babu Owino will be a better kingpin than Mama because I saw how Mama
Omosh, Omosh.
reacted when there was pressure, when the MP for Kasipul was killed, where and deputy governor to the governor of Homa Bay, Bwana Magwanga, had sent his contribution for the funeral arrangement. Mama, being in charge of the party, had to return that contribution. That did not show leadership. That was a one red line that I saw. When Mama given chance, she cannot be somebody who we can trust. Babu Owino is a youth. He knows that the journey is going to be long, but we can walk with him. So this is a guy we can trust, and this is a guy we can sell to these other tribes. We see as much as we are saying he has gone to marry from another tribe. Kenya, we are all one. Whether you marry from a Kikuyu or you marry from a Kamba, you are still one of us. Babu will bridge this gap. He has realized that all of us, when we are together, we become strong. I support Babu and I tell him, stay with our people.
Safi bro, hapo tuko pamoja.
Fight with our youth because you are one of us. Thank you, Mr. Speaker.
Kagoyo Mwangi kutoka Murang'a. Mimi nikitoka Murang'a naishi hapa Soweto ambao ni Embakasi East. Niko na biashara pale CBD. Na mimi wakati natembea nikiongea na watu mambo ya national politics, jina ya Babu Owino ikosangi kwa statement. Huyo mama mnataja, oh sijui nani sijui nani, huyo sijaimsikia. Na mimi nataka kuongea kama mwananchi wa kawaida, si kama member wa ODM, si kama mfuasi wa baba. Naongea kama mwananchi ambaye anasikiza ground. Nikiwa hapa Soweto nasikia Babu Owino. Nikienda CBD nasikia Babu Owino. Nikienda nyumbani nasikia Babu Owino. So wakati tunapokaa chini tukiangalia, tusigojee wale watu wazee watumekie decision sisi kama vijana. Tunafaa sisi kama vijana tusimame, tujijenge sisi wenyewe. Na wakati tunaangalia future ya siasa ya hii nchi, Jina ya Babu Owino itaendelea kutajwa na itaendelea kutajwa ikipanda juu. Mimi nimekaa hapa na mimi najua na na uhakika kwamba wakati tukikaa chini tuache kugojea watu wazee watupange na tulete akili zetu pamoja na tukuwe na sober mind. Sisi wote tunakubaliana kwamba Babu Owino is the right person to take over after Raila Amolo Odinga. One, because he is very young, he is intelligent and he is strategic. Ule kijana ako na future. Na mimi ningetaka kuambia wale watu ambao wako karibu na Babu Owino, endeni mwambie Babu Owino akae ajipangapange kidogo, akuja ashikilie kiti ya governor, hii mawimbi ambayo iko ipite 2032 akuja tumpatie kiti ya president, tukuwe na youthful leaders, tukuwe na brighter future ahead of us. Tusigojee wale watu wazee watumekie decision. Na mimi na challenge my youth in ODM. Wewe kama uko hapo uko ODM, unakaa hapo una negotiate kwamba tunagojea baba atuambie ni nani. Sisi wenyewe tunaweza make decision zetu. Na kama nyinyi watu wa ODM hamta make decision, mimi niwaambia mlima Babu Owino anatajwa kila siku. CBD Babu Owino anatajwa kila siku. Mimi naishi hapa Embakasi, Embakasi East, Babu Owino anatajwa kila siku. Niko kwa mitandao naona jina ya Babu Owino kila siku. Ningekuchallenge wewe mwenye unasema mambo hayo mama Gladys Wanga. Uende upitie leo kwa mitandao, uniambie utaona jina ya Gladys Wanga mara ngapi ukitumia simu yako for 1 hour. Hiyo tu ndio mimi ningesema kwa sasa. Nikimalizia, asante sana Mr. Speaker, tuko pamoja.
Asante, asante.
Haya.
Nitaanza na mambo ambaye na mada ambayo umesema na venye baba ako Kisumu. Mr. Speaker, mi tangu nianze kujua mzee, leo ndio nimeona akatoa shamba, akatoa rasilimali zake.
Rasilimali.
Eh? Na ni wapi hapo? Kwake nyumbani. Eh? Kisumu. Mr. Speaker, hii inaashiria nini? Inaashiria kwangu kama Mluya wa Bungoma kujua kwamba mashemeji zetu wa Nyanza, it's your time. Tunawapea chance ya mwaka mmoja na nusu ambayo imebaki. Nyonya kabisa. Mwaka mmoja na nusu ambayo imebaki peke yake. Mimi Mr. Speaker, nisijui ni mbona mimi huwa naenda kwa opposition, lakini kumbe hakuna registration. Naambia wenzangu ambao mnakuja kwa hali ya maisha venye imekaa na venye unaona, karibu kwa opposition. Kwa sababu jana nimeona kwamba wanasema 75% watu hawana imani na president wetu William Ruto.
Mr. Speaker, huyo amejiletea
Mr. Speaker, kitu ingine nataka kusema kwamba ukiona 75% watu hawakupendi, inamaanisha kwamba 25% ni wale cabinets wako ambao unakaa nao peke yao. Maswali ya nini?
Wewe unaleta wewe, hata wewe uliza kwanza.
Wacha nianze kwanza huko.
Chairman wa Broadbase.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Engineer Kevin, mimi niko na swali kwa ndugu yangu hapa. Hii ndugu yangu mali kwanza amesema ametoka, hii ndio group ambayo walipigia William Samoei Ruto kura. Na sisi hatuna kitu mbaya kusupport William Samoei Ruto. William Samoei Ruto ndio president ambayo tunajua because huyu ndiye alituwekea William Samoei Ruto na sisi kama Wajaluo tunamsupport 100%.
Unajadili ama unauliza swali?
So my friend, ukiongea ujue tuko serikali, usikuwe na uoga hapa Jacaranda.
Hiyo ndio swali. Hii masomo watu wanasoma bure tu.
Order, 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 order.
Mr.
Wewe.
Speaker, nataka kujibu.
Nini mbaya mnaekole hapa? No. Nuru, nimekupea time ukamaliza hapa 2 minutes kama unaongea juu ya swali. Ah, si umekuja ndani ukauliza swali. Yes. Usiulize mtu kama anauliza hiyo ndio swali.
Mr. Speaker, nataka kujibu mwenzangu nikisema ukiona mamba anatoka kwa maji anakuambia hapo kuna pilipili, usimpinganishe. Mimi ambaye nilipigia William Ruto kura, mimi mwenyewe ndio naona pilipili iko kwa maji, Mr.
Pilipili kwa maji.
Speaker, inauma mdomo. Mr. Speaker, mimi ninasema kwamba tumezoea opposition leader ambaye anakuanga Kenya mtu mmoja. Sasa hii tuko na opposition leaders more than 10. And I want to assure you members, come 2027 hatutakuwa na campaign. Watu ambao wako kwa upande wa William Ruto, kuleni mkijua you only have 1.5.
Order, order, order. Order, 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 order. Order member, umezidi sana. Rudi kwa mada.
Mr. Speaker, ndio nilikuwa ninakuja. Mr. Speaker, ndio nilikuwa nakuja hapa.
Wacha tu amalize.
Mr. Speaker, mimi mambo ambayo nimeona
Ode, ode, Omosh.
Mambo ambayo nimeona Mr. Speaker, na ile tukutuku ambayo nilikuwa nayo kwa roho yangu nikipiga kura sio ya saa hii. Mambo imebadilika saa hii. Kuuliza mtu William Ruto amefanya nini, hakuna kitu atakwambia, lakini yeye mwenyewe atasema nimeandika advisors karibu 10 na kitu, 20 na kitu, na hakuna kitu wanafanya. Mr. Speaker, nikuja kwa hii mambo ya abduction. Mtu ambaye hajai abductiwa ndiye atasema hizi mchezo ambao watu wengine wanasema kwamba we unaweza jiabduct we mwenyewe peke yako. Nimeona Gachagua, the former deputy president, akiwa kwa matanga, kunis wakaingia wakapasua viti, wakainterrupt matanga. Si kuona kwamba DCI wameshika watu, si kuona chochote kikifanyika. Mr. Speaker, nimeona hapa Kasarani the former deputy president Gachagua akiwa kanisani, wakakuja mpaka na bunduki. Mr. Speaker, si kuona kwamba DCI wameabduct watu, wameshika watu. Nimeona kwa ndugu yetu na Tembe ya chuzi, EACC wakikuja huko watu wakaenda wakabomoa magari, wameshika watu Mr. Speaker. Sasa mimi huyu MP wa Juja venye wanasema, mimi si kukua huko na sijakuwa huko na sina evidence enough, lakini mtu mzima venye wewe uko hapa hivi, mtu mzima mzazi, huwezi enda ukatoe manguo ukapigwe ufanane hivyo, alafu wakeuze mambo waseme umejiabduct. Mr. Speaker, ni uchungu sana. Huyo jamaa ako na kesi na wamemsingizia vitu mingi, vitu zingine hatuwezi elewa. Maybe wanataka kumuua, huwezi elewa. Sasa serikali yetu Mr. Speaker, mimi nawaonya kwamba kuleni mkijua 2027 my friend, nyumbani.
We number 3.